Promover TV, a home of testimonies.
Milioni umekaa. Haleluya. Injili ya Yesu Kristo leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Sasa mimi naitwa Rachel ama Rachel ama Raheli.
Yeah. Okay.
Raheli njoo Rachel mkifaransa.
Okay.
Kiingereza ni Rachel.
Okay.
Kiswahili ni Raheli. Amen.
Amen.
Ukiniita Rachel, ukiniita Rachel, sawa, ukiniita Raheli majina yangu hiyo. Ya pili naitwa Nabisheko. Nabisheko ni jina ya ukoo, yaani furaha.
Okay. Okay.
Mimi natokea wa Kongo Uvira. Kanisa yetu ya Masepake, sisi tunaitwa Sepake kule. Pentekoste yetu ndio mapitiza huku, ndio mapitingia vile.
Okay.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Sasa kanisa langu ni Filipi Kakumbwe.
Okay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchungaji wangu nampenda kwa sababu namsema sema anaitwa Jonas Kahoji.
Amen.
Maana ukifika Uvira, Kongo Uvira, mpakani mwa Burundi. Burundi sisi tuko mpakani.
Okay.
Amen.
Amen.
Amen. Kama nimefika hapa kini kimoja ili nikuhimize ufanye huduma.
Amen.
Na niko na ushuhuda namna natembea tumbo iko wazi. Niko na kidonda hapa tumbo yangu iko wazi. Na najua sitatoka bila kuonesha mchungaji ama na wengine wawili na wenyekiti wa wamama.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kama nakuja kukufikia, ujue kama muda tunauendea ni muda mgumu. Dunia inaenda pabaya. Na ni muda wa kuamka kumtumikia Mungu.
Amen.
Hata huko kijijini amka ufanye kazi.
Amen.
Amen. Amen. Ni muda wa kufanyizia Mungu kazi. Hii picha ninayo ndio kidonda langu niko nalo hapa. Hii maana hapa ni donda. Hii picha hapa mtakuja kuiona. Maana hii kidonda kiko hapa kwenye tumbo, hapa kuko wazi. Mpaka hivi miaka 20 na tunakimbia 20 kama na 4 hivi, nakimbia kwenye 25 tumbo ikiwa wazi. Amen.
Amen.
Inaenda miaka inaenda nasogea. Lakini naendelea kuishi sifi. Mwa njia yote nakuja na magari, mara napanda tena na mabodaboda mpaka nikufikie leo hapa. Mnajua hii njia ina changamoto juu ya pikipiki, lakini najitahidi hata kinauma, bora wewe nikufikie wewe.
Amen.
Leo naumizwa kichwa, nimeuma sana kanisa, lakini angalia mimi. Tumbo kitofu sina, kitofu maana yake kidonda kiko mle. Lakini nafanya huduma na maumivu ili wewe umfikie Mungu.
Amen.
Tunaye Mungu ni mkuu. Na kama tuko na Mungu mkuu, anataka tutembee mapenzi yake. Mungu atubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo kubwa ni kumtumikia Mungu, ukimbie hasira inayokuja juu ya dunia. Utumikie Mungu, uache dhambi ili ukimbie hasira ya Mungu inayokuja. Umecheza na dhambi ya tosha, umeimba kwa uzembe, umeomba kwa uzembe, umemtumikia Mungu kwa uzembe. Lakini ni muda wako wa kusema sasa tu tuhakikishe mimi na wewe Yesu anatangazwa duniani.
Amen.
Amen. Amen. Wale unasikiaka wakina Elia hawarudi tena kufanya kazi. Wale wakina Musa, wewe ndio Musa wa leo. Wale wakina Miriam, Miriam ni mimi leo.
Amen.
Na kila mtu anapaswa kusikia wivu juu ya kazi ya Bwana ili kazi ya Mungu ifike mbali. Na muda tunaobaki ni muda mdogo sana. Tuko tunawaza dunia ipo, dunia haipo. Vile vigezo vyote vimesemwa, vyote vimeshatimilika. Kwa kutana imbwa na mume na mtu wanawana. Kutana mume na mume na mume wanawana. Vile vyenyewe vilituma Sodoma na Gomora banaiangamiza. Leo ndio vipo. Amen. Kila mtu awe anajiweka tayari kujua kama parapanda inaweza kalia ndani ya kuliwa pamoja na watakatifu wengine. Mungu atusaidie. Amen.
Amina.
Tusome kidogo neno la Mungu hapa.
Tunafungua neno la Mungu katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Tunasoma Ufunuo 14, tusome mstari wake wa 10. Tunasoma mstari wa 10. Tusome mstari wa 10. Ama tuanzie mstari wa 9. Nani msomaji anaweza kutusaidia? Kuna msomaji hapa anaweza kusoma ama tusome tu? Ufunuo 14. Tunaanzia mstari wake wa 9 mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema Ufunuo 14 mstari wa 9.
Nasema nini? Ndio.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake.
Mtu awaye yoyote atakapopokea apokee chapa ya huyu mnyama na kupokea vitu vingine, huyo mtu ana kichapo kiatapata maisha yake. Mungu atubariki sana. Mstari wa 10 inasema, aseme yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu uliotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kumbe kuko ghadhabu, kuko pigo yenye alichanganywa na maji. Ukiona wanakupiga wanakupa na maji, hapo wanakuhurumia. Maana hapo hakuna kuchanganywa na maji. Mungu atuhurumie sana. Neno la Mungu linaendelea kusema, katika kikombe cha hasira yake naye atateswa kwa moto wa kibiriti mbele ya wamalaika watakatifu na mbele za mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, wao wasujudiao huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Mungu atuhurumie. Sasa tuko tunakimbia kikitu. Lengo kubwa niko nakwambia hivi, kimbia hasira ya Mungu kabla haujafariki. Ukishaingia kaburini, ukiingia tu kaburini ukazikwa, Mungu atusamee. Vya kutengeneza dhambi havipo tena. Dhambi zetu tunazitupa tungali tuna na uhai, ndio tunatengeneza kila kitu. Amen. Sasa ninachokuletea hapa, uhakikishe unatengeneza, uhakikishe unatumikia Mungu. Kile tunachokifanya, tunaishi kwa sababu tunamtumikia Mungu. Na kuingia mbinguni tutaingia kwa sababu tulitumika na kwa sababu tulitengeneza. Ndio itatuma tu tunaingia mbinguni. Kama ulitumikia Mungu kaimba na ukutengeneza, mbingu hauendi. Kama ulitengeneza ukaacha kutumikia Mungu, mbingu tena haufanyi nini? Hauendi. Vitu viwili vikubwa. Unapotengeneza hapo, Mungu ndio anakuja kukusaidia katika matatizo, kwa sababu anaangalia unatumika tena hauna kizuizi cha dhambi. Amen. Tukisoma 21 mstari wake wa 20 mstari wake wa 11. 20 mstari wake wa 11 Ufunuo. Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketii juu yake, ambaye nchi na mbingu zinakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Mungu atusaidie. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo. Hawa wafu wakahukumiwa. Kumbe mfu atahukumiwa. Unasikia kama mtu nimejiua, ndaenda nijiue ili nipone majaribu. Utajua upone majaribu, ndio unakuta mambo mazito. Wameniuzi sana. Unachukua kamba, unajiweka kwenye shingo, unajiua. Njoo unaenda pabaya. Wewe pambana na hali yako na majaribu yako.
Kila mwanadamu duniani ana jaribu lake. Kila mwanadamu ana mzigo wake. Hawa wachungaji msiwaone hivi, wana majaribu yao. Lakini wanapambana. Wewe una lako na mimi nina langu. Lakini tushinde majaribu. Aseme nikufe njoo nisiteseke. Unakufa unajiua na uwe nafsi njoo unazidi kuteseka. Mungu atuhurumie. Amen. Aseme wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Unafanya dhambi kuko vitabu. Unafanya dhambi kama vile vitabu. Ukitubu dhambi unaenda mkitabu cha uzima. Uliza mwenzako uko kwenye kitabu cha uzima? Mungu atuhurumie sana. Haiko kuimba, haiko kuhubiri, haiko kuwa mtumishi, haiko juu niko naenda na hubiri, haiko juu niko na miujiza. Biblia inasema hivi, Mathayo 7 mstari wa 21. Si wale waniitao Bwana Bwana ndio watakapoingia katika ufalme wa mbinguni. Haiko ngolifanya miujiza. Mimi mwenyewe aliniombea tumbo ikapasuka, ameoa mwanamke wa pili. Baba, hili tukio kuna mtu aliliona. Nililogwa tumbo ikavimba. Mchungaji akasimama kwenye maombi akaniombea. Tumbo ikapasuka, maombi. Mchawi ukatoka. Leo na wanawake wawili. Karama haiwezi kufikisha mbinguni. Watu wengi wanapotea, si ninaponya, ninahubiri, niko nafanya miujiza, sikutishe. Hakikisha kama jina lako limeingia.
Yeah.
Yesu anaenda ubiri, watu wanahubiri, aliwatuma wawili wawili. Kina Petro anarudia, Baba, na sisi pepo zimetutii. Akasema msifurahie juu mapepo imewatii. Furahieni kama majina yenu.
Yameandikwa mbinguni. Amen.
Amen.
Hilo ndio kitu kenye watu wabajue.
Yeah.
Usisitike juu karama, kuna karama na kuna Roho Mtakatifu. Watu makarama, kuna huduma na kuna Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na huduma na una makarama lakini hauna Roho Mtakatifu. Wewe ni kikwazo kwa wengine, unaumiza wengine, unaumiza mchungaji. Na mchungaji na kama ana Roho Mtakatifu anaumiza waamini. Maana watu wote kuumizana. Lakini Biblia inatuambia tufanyaje? Tuangalie kama kweli hapa niko vizuri. Mimi ninapoimba, ninapohubiri, naenda kauliza Mungu, hapa nimefanyaje? Akaniletea kitabu, sema kila neno mnalosema duniani linaandikwa. Asema mtakosa mbingu juu ya maneno. Wewe unaambia mtoto hivi, sasa una lukichwa lako la punda, wanaandika, ameambia mtoto. Akaniambia wewe ambie kanisa watubu dhambi mdogo mdogo. Watu watubu dhambi mdogo mdogo wanamsalaba. Wakanipeleka, bakanionyesha kwenye kununua dagaa. Sawa? Hizi wenye mnanunua nyanya, mnanunua nyanya ndio mnanunua. Sasa kaniambia hivi, wakati wanaweka fungu hapo, wakina mama mniangalie. Wanaweka hapa na hapa. Sasa unaona hii iko ngambo ya huko. Sasa wewe unaweka kidole. Unasogeza hapa. Nini ongeza hapa. Weka kidogo, unachukua huko. Akaniandika huyu anaenda jehanamu. Akaniambia hata kwenye kununua chukua ile nani yako. Ile umenunua chukua ile ile. Hapana kuweka kidole, ubebe dagaa moja banaandika. Huyo ni mwizi katika bamwizi. Akaniambia tangazia watu wanaishi kwenye dhambi na wako makanisani. Wako wanasema tuhubiri wapagani. Wewe uliamini ukabatizwa, dhambi hazijatoka. Zingali katika kitabu cha hukumu. Ndio kwenye zinasemeka. Mungu atuhurumie sana. Amen. Hiyo versi ni Mathayo. Mathayo 12:36 mpaka 37. Wewe unaambia mtoto ona lukichwa wewe pumbavu. Angalia ndakukata hiyo mkono, banaandika. Akaniambia kila neno mnalosema duniani mtatoa hesabu. Na hii maneno yenu ambia Wakristo watubu mambo ya maneno, mbingu watakosa. Ona lukichwa luko sawa lwa imbwa. Anaandika chini. Amefanya vipi? Nani unaweza kutusomea hiyo Biblia yako dada, ndio tukomboe muda. Ili tuko tunataka watu wajijue. Hapana kuimba tu, hapana kuomba tu, hapana utumishi tu. Angalia matendo, mbingu iko. Nimeandaliwa. Sasa ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Unaambia mtu huyo ni mchawi, bamemchoma, bamchome tu, bamuue tu, na wewe mwizi. Na wewe waambia mtoto, wewe mtoto ndakukata kama mguu leo ukienda unatembea. Umekakata wameandika na wewe uko pamoja na mchawi, mko pamoja. Mungu akaniambia na uende waambie na waoga. Analala nyumbani anaona anaogopa. Aseme panye kipita, oh, kwa jina la Yesu mchawi. Waoga wote hawaendi. Mungu atusamehe. Tusomee Mathayo 12 mstari wake wa 36.
Neno linasema, basi nawaambia, Kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo.
Nasema nini? Siku ya hukumu, kila neno lisilo na maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu. Unajua neno lisilo na maana? Wewe unachukua mtoto sasa vile mchungaji hapa ana mtoto wake, ana mtoto wake amezaa mtoto. Anakuwa anaambia yule mtoto wa mtoto wake, niletee mke wangu kwanza hapa nimulee. Maana kuna wake wawili. Unaona? Unaambia mjukuu, njoo hapa mume wangu, anaandika. Kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno. Ndio maana Mungu akaniambia, ambia watu waache maneno maneno. Maana unaonya watu wameokoka, lakini nahofia watabaki kumzambi kidogo kidogo. Amen.
Amina.
Wewe kama mtoto anakuhuzunisha mpige tu. Hapana kumwambia wewe nitakuzika mzima mzima wewe. Maana vile wanaandika amezika huyo. Ameua, ni muuaji naye. Ndakupasua hicho kichwa, wanaandika naye mwenyewe kupasua vichwa naye humo ndani. Ndakukata hiyo mikono na wizi, maana banaandika. Akanambia waambie uko nakutana nyinyi wavulana na wasichana. Unakuta mtu ni binamu yako. Nikisema binamu naelewa.
Ndio.
Binamu mke wangu. Banaandika huyu kijana ashakuwa na mke. Wenda wa mwingine wewe ushaandika ule mke wako. Mtu ni bibi yako. Bibi mke wangu hajanisonge wanaandika. Maana kila kaneno kasilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Asa nilisemea tu. Mtu unakutana mwenzako huko mnataniana, mnazoeana. Analazwa. Tunatania sasa. Au ya kufa kufa tu, anaandika ulimuua. Hakuna mambo mbingu, hamna mambo ya mitani. Ukisema mitani mnaelewa. Hamna mambo ya mitani mbinguni. Unaokoka na unaokoka. Amen. Unakutana mtu anamwambia mke wa mwenzake, mke wangu, huyo ni mke wa shemeji yako, haiko wako. Una mke wewe mmoja tu. Acha kusema hiyo hii maneno. Mungu akaniambia wewe ambia watu wapasue maneno ya vinywa iko hapa mbele yangu. Unabaki verse ya 31. Isome. Mathayo 12 mstari wake wa 36, manake usome na 30 sasa na 7 ndio kimebaki nasema
37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
ndio. Kwa maneno yako utafanya nini? Sasa ile maneno yenyewe ulikuwa unasema nikachukuliwa nikaona maneno.
Utahukumiwa.
Nikaona tunaposema hivi nilikuwa nasema hapo kalamu haichoki. Baki nikisema banaandika. Hivi mwa mnanyamaza, kila mtu kalamu yake inanyamaza. Ukimwambia mtoto leta maji banakosha, aliambia mtoto lete maji. Wewe mtoto njoo banaandika. Hivi mwa wote mnanyamaza. Mwenyewe kuna sema, mwenyewe anaandikia kwa saa hii ni mie peke. Ukinongoneza mwenzako hapo masikio wanaandika. Nikasema sasa tutaenda mbingu. Akaniambia mjitahidi. Ndio maana nilikufanya hivi, nenda upite makanisa, ambia watu wapasue maneno ya vinywa. Sasa unapobakiandika hapo wanachukua ile karatasi wanatupa huko. Ukisema mazuri wanaandika huko wanatupa huko. Akaniambia wewe ndio waambie watu hii mabaya itoke. Mungu atusaidie. Nikasema hapa mbingu iko ngumu. Mbingu haiko kulamka tu mtaenda mbinguni. Sasa hapa tutafanyaje? Mbona watu wote hivi ndio walivyo? Na ndio akaniambia uwafundishe kitabu cha Ufunuo, batoke kwenye vitabu. Akaniambia vitabu duniani ni vingi. Maanake yeye mbinguni alitengeneza watu wako kwenye majina za vitabu, ni watu wa dunia. Sasa ukifanya dhambi uko mvile vitabu. Ukitubu unaingia mkitabu cha uzima. Sasa kaniambia watu wanadanganya, wanasema kama wametubu, hawajatubu. Maneno ya vinywa hawatubu. Mungu atuhurumie sana. Amen.
Amina.
Acha nimalizie huu Ufunuo hapo, ulikuwa kwa 20, Ufunuo 20 mstari wake wa 20 na wa 21, ukasoma 22. Ukasoma 22 na 12. Maana yake 20 Ufunuo mstari wa 11 mpaka mstari wa 12 mpaka mwisho hapo. Acha nipasome njoo uelewe. Biblia inasema hivi: nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yameandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kadiri ya matendo yake. Mungu atusamehe. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote alionekana hakuandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Umeandikwa kweli? Iwapo mtu yoyote alionekana hakuandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Omo lale njaa, omo watu wakuzala, bora upate uzima wa milele. Hivi vitabu mvute mvute, utubu. Utubu dhambi vidogo vidogo. Kama unajua na mwenzako hamsemezani vizuri, anza tafuta uhusiano na watu wengine. Mungu akusaidie. Tuko msiku za parapanda kulia. Mungu atubariki sana. Amena. Katika maisha yetu tumtafute Mungu. Nimekaa katika shida, lakini Mungu hakuniacha. Mungu aliendelea kunitafuta. Neno lingine akaniambia, Yesu akanitoka akaniambia hivi, waambie kanisa, waambie washirika, watu wanapaswa kupendana. Kanisa kuna kutana watu wako kwenye makanisa, huyu na huyu, hii dini na huyu hawasalimiani. Akaniambia hakuna mbingu ya ubaguzi. Kwa nini mnapishana hako hamsalimiani? Akaniambia hivi, wale watu wengine wenyewe walijikata wakatoka. Mungu atuhurumie. Wakajikata wakaenda, au waliobaki wahurumie wengine. Mungu atusaidie. Hao waliobaki na hao walioenda wahurumiane. Huyu anapita kwa mwingine anamwambia hivi, toa hao wapagani. Huyu anamwambia huyu mwingine, ngwao walishikata kwetu wakaenda kufanya kanisa. Wale watu wahurumiane. Ni muda wa kuhurumiana. Mungu atusamehe. Sijui kama naelewa. Akasema Wakristo sio mnatoka toka makanisani bila sababu. Akaniambia kuna siku tutatokaka. Akaniambia siku mtaona chukizo la uharibifu linasimama pale patakatifu, ndio wakati mtatoka. Akaniambia na mtatoka mfanye kanisa, mtaanza tafutwa. Mtakuwa mko mnakaa maporini, wanabatafuta mamiji, wanabatafuta. Akaniambia njoo siku mtatoka, lakini usitoke kanisani juu mwenzako alikukwaza. Niko na huduma bana nifungia hiyo, inakosa kwenye tapanukia. Siombe tapanuka tu. Bwana mimi nimekuta vikwazo vingi. Amen. Lakini nikavumilia. Mimi nilikuwa natunga nyimbo katika kwaya.
Nisaidie watoto kuwanyamazisha nawasikia huko. Nisaidie watoto kuwanyamazisha nawasikia.
Nilikuja tunga. Bado mimi nikileta wimbo ananiambia unatunga kilugha wewe. Huyo anagandamiza. Lakini sikuacha. Wengine wakunisemea na ndio ihubiri ya uongo uongo. Maana nizingia habari yenyewe sisemi. Namuuliza Mungu nitoke basi hapa, ananiambia hapo hapo pambana. Hauna vya kutoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Natunga nyimbo ananiambia huyu anatunga Kilugha. Hakuna anatungi Kiswahili vizuri. Nikasema sitatunga tena wimbo. Nalala Mungu ananiambia unatunga wimbo. Nikasema nitunge wimbo kwa ananiambia mimi naleta nyimbo ya Kilugha. Ananiambia unaimba. Akaniambia hii nyimbo uko unatunga hii unaimba. Wewe ndio iombee mafungo ya siku mbili. Usinywe usile. Tumikia Mungu haiko lele mama. Nikaingia katika maombi, nikaomba. Nafunga ile karama. Naombele wimbo, nikamwambia Mungu paka wimbo mafuta, paka wimbo mafuta. Siku mbili sijala. Kwanza Jumatatu mpaka Jumatano. Akaniambia toka mwayo, wewe sasa wape hiyo wimbo. Nikawapa nyimbo ikakubalika.
Amina. Amina, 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 amina.
Hakuna kitu unaweza kufanya huduma bila vita. Sidanganye. Wewe ni malaika. Hata Yesu alimpiga vita na ni mwana wa Mungu. Mungu atuhurumie. Hakuna huduma. Shetani wako ni ndugu yako hapo karibu yako. Shetani wako ni mume wako na ni mtoto wako. Shetani wako ni ndugu yako. Mzee wa kanisa ndio shetani wako mchungaji. Na wao uko shetani wa ule mzee wa kanisa. Na uko shetani tena wa ule mtu Mkristo. Na Mkristo ndio shetani wako. Maana yake shetani analeta maneno aingiza mbali. Nazoea kuambia watu hivi.
Yesu alipomuona shetani anaingia katika Petro, Mungu atuhurumie. Amen. Asema unaenda tena Yerusalemu, wenyewe wanataka kukuua. Akamwambia Petro, wewe shetani rudi nyuma yangu. Petro akasema malaika mimi shetani. Sasa ungekuwa wewe mshirika wa leo, baba yako akwambia wewe shetani, utafuta na kanisa. Muwe wavumilivu katika huduma. Mtu aliyeenda mbinguni ana roho wa Mungu anakuwa kama mvumilivu. Amen. Lakini yule baba akasema mimi ananiita shetani. Yesu akamwambia, nilikuwa nasema kenye kilikuwa kinaongea ndio shetani. Kuna kitu kiliongea. Haiko wewe Petro. Shetani akakuwa amenitega. Hata mkisoma habari za Paulo. Paulo mtu baba mwingine nabii akatabiri, akajifunga funga. Najua mshaka pasoma. Akajifunga funga. Akaambia wewe Paulo unapoenda hivi hivi ndio watakufunga. Akamwambia usinirudishe nyuma, naendelea. Unabii ni wa kweli, akasema huu unabii usinivunje moyo, mimi naenda kama nikufa najitolea. Wenzetu walipigania injili. Lakini sisi wahubiri wa masiku na waimbaji na watumishi tupo nyuma. Hatujimimini. Mungu atuhurumie. Hatujimimini. Sasa kuna kitu Mungu alinifundisha. Akaniambia ndio maana sifanyi miujiza. Mimi nimefanya mafungo ya siku 2. Kamuuliza Mungu, kwa nini wenzetu walifanya miujiza sisi tuko aje? Nikamwambia kwanza, juu mimi niko mwanamke ndio maana unaniacha hivi. Kwa nini sisi zile karama tusiwe nazo? Baba wapati. Sasa nao hawapati. Sisi wamama hatupati. Sasa tunaishi nini duniani? Nikamwambia niuwe basi, sina maana ya kuishi. Kwa leo Mungu anatafuta miujiza. Unajua kuna vitu viwili ama vinne vinatakiwa kutumika katika dunia hii ili watu waokoke. Yesu mara mingi watu waliokoka sana kwa miujiza. Sijui kama mnajua hicho kitu. Amen. Unapaswa kutembea na unabeba maono, unabeba miujiza, unabeba neno na ushuhuda. Hiki kikikosekana. Ema siku nimekumbana na mtu, kumbe ni Freemason. Nakumbana juzi juzi hapa Tanzania, sitasema maeneo gani. Mimi nakaa na naingia na naona mtu tuko vizuri naye, kumbe ni Freemason. Sasa naingia kiroho nakuta ni Freemason. Namwambia wewe uko mwa ni mtumishi. Kaniambia niliingia. Wala sasa haukutoka. Sasa nitatokaje? Nilishaua na nilijua kama nishaviacha. Hauwezi ukaviacha na hujakiri upate mtu wa kukubeba. Sasa huyu anaimba, anafanya kazi, watu hawajui. Sio kama naeleweka hapo. Mungu atuhurumie. Sasa na ubiri mtu ashikiki. Kumbe mtu yuko kwenye njia zake, lakini unapoingia kiroho unatambua mtu kiroho. Mungu atusamehe sana. Tutafute nguvu za Mungu ili dunia tuitikise kisi namna wenzetu walitikisa dunia. Wenzetu walitikisa dunia. Bali mtafuta Mungu. Wavulana walimtafuta bakina Shadraka na Meshaki. Mungu aliabudiwa maele nje kwa sababu yao. Na wewe si Mungu anaweza kaabudiwa hapa juu yako. Amen. Aseme amini muabudu hii miungu yangu. Anamwambia tuna Mungu asiyeshindwa. Mfalme akamwambia mtachoma moto. Ndio, tutakubali kuchoma moto. Kajisimama hapo na nguvu zisizokuwa za kawaida. Akawasema sasa mwende mkatupe motoni kwa sababu anakataa kugula. Mungu anapokufikia kwenye lengo unapita kwenye jaribu. Mbele kwanza upate baraka mpaka upite kwenye jaribu. Walichukua wakatupa kwenye moto. Bale watu watupo kwenye moto wakaonekana wanakuwa waine. Unatembea tembea ndani ya moto. Mungu ndio mwenye moto, anachukua zile nguvu za moto. Uko nakimbilia waganga wa kienyeji wana kitu gani? Hawana uwezo. Aliye na uwezo ni Mungu atakayekunja dunia kama karatasi. Waganga wa kienyeji najua watu wa vijijini sana mnazoelea kwenda hako. Wale watu hawana nguvu. Mungu atuhurumie. Walio na nguvu za Mungu ni watu wanabeba Yesu Kristo. Hivi tukisema Yesu Kristo kuzimu kunatikisika. Mapepo kwanza zinaanguka na shetani analala kwanza machali. Tukinyamaza naamka amesema ile jina. Wameacha kwanza. Oh, sasa niambie wameacha linasema mara ngapi dunia mzima? Maana shetani yeye anangola meno wanaanguka kila sana za juu. Jina la Yesu. Hivi kuna kwengine wako wanasema jina la Yesu. Hapo kwenye rohoni yako nasema jina la Yesu. Na ndio kitu tunatikisa kuzimu. Na ndio maana watu wa Mungu wapendwi walio ndani ya Yesu Kristo kweli kweli. Amen. Ndio maana tujitahidi kuacha dhambi, tufanye kitu. Wenzetu walipowatoa ndani ya moto wakasema hawa watu, mfalme akasimama tuabudu Mungu wao. Hawakuabudiwa.
Mungu hakutukuka huko Babeli. Mungu wa ikafika muda wa ule mwingine Danieli. Danieli anasema mimi ninamjua Mungu wangu. Akamtupa ndani ya pango la simba. Mfalme anasema hivi, ninajua Mungu wako amekuokoa. Akasema sina dhambi na wewe, sina kosa na wewe, Mungu wangu amenitetea. Toweni Danieli. Akasema Mungu wa Danieli aseme Mbabeli. Auoni kama wewe ndio una kitu cha kusaidia watu wakamjua Mungu? Sasa unazidi kujidharau na kujiweka chini, hautaki kutubu, hautaki utafute Mungu. Mungu atuhurumie. Amen.
Amina.
Moto wa jana mnakusubiri, kama utaweza utaniambia. Unaona kama mtu anakuambia niko pomba, nina nguvu, moto ndio tutaona kama una nguvu. Unajua motoni kutakuwa sauti ngapi? Kutakuwa sauti za watoto, sauti za wakubwa. Unapofanya dhambi unaifanya na kwa mtoto wako naye. Mtu mmoja akasema, alimesema nikifanya dhambi kama watoto wangu wako vizuri, watoto wako na dhambi zako na watoto wako unabeba. Wewe kama umefanya dhambi na kizazi chako mpaka kizazi kia nje. Wewe unafanya kitu na waza kama unafanya kitu kumbe unafanya unaumiza watoto. Hakuna kwenye watapita. Unaona ule mtoto ni mama yake ule mchawi, ule mlozi. Unaoa mtu mama yako mchawi na baba yako ashakufa. Asema unaolewa ule huyo mvulana baba yake alikuwa anaitwa fulani, alikuwa mchawi. Ndio maana msifanye kitu kibaya kwa maisha yako cha kuumiza familia yako. Mungu atuhurumie. Amen. Fanya mambo mazuri. Ukisoma nani hivi vitabu vya Kutoka 20 mstari wake wa 4. Kuta hiyo neno utalikuta hapo. Sijui kama dada alikuwa anasoma hapo, ametoka hapo. Mungu atusaidie. Amen. Anakataa watu wa kuabudu miungu. Kutoka 20 mstari wake wa 4. Unaweza ukasoma hapo dada. Tuambie watu wenyewe kitu kenye kipo. Unaumiza familia. Uwe mtakatifu na kizazi chako kitakuwa kitakatifu. Watu wanasema hapana, kama mimi nimeokoka. Ndio, kama uliokoka kate zile makamba za kizazi kile. Umezikata. Kutoka 20 mstari wake wa 4. Hesabu yako, ongea usikie. Yesu anasema hivi, nisipoenda roho haji. Sasa kwa nini roho haji? Ulioko hapo watu wanamkarizi. Napoenda njoo roho anakuja. Sasa waso mwili mtu kama atachia mwenzake madaraka, si unamwachia? Eh bwana, mimi naenda mbinguni kondoo hizi. Anamwambia unatuacha yatima. Anasema kama siendi roho haji. Inabidi niende roho haji. Maana yeye peke Mungu anajigeuza mwanadamu anakuja duniani kuja kuponya watu. Yeye peke anajigeuza kwa roho anakuja duniani. Mungu hauwezi ukaelewa. Unapoomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unachanganya. Kwa Mungu hawako watatu. Amen. Pepe Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna utatu utakatifu unaitwa umungu. Huo utatu utakatifu ndio tunatembelea leo. Na ndio kitu kenye watu hawajui, hawaelewi. Wamoja ukiambia vile aseme hapana, hawajui maandiko. Maandiko tunajua pamoja na Roho Mtakatifu. Mimi aliniambia kama mimi siku hatuko wawili, hatuko watatu, nakuwaka Mungu mmoja tu. Mimi nilikuwa nasema hivi, Mungu, kwa nini sasa wewe juu wanatuambia katika neno sasa kuna mabwana mawili. Sasa kwa nini sasa wewe ndio Mungu wetu? Kwa nini utaacha hii Mungu wa dunia tusumbue? Aseme ninakuwaka Mungu mmoja. Nikapata swali, Mungu atusaidie sana. Na kweli Mungu ni mmoja, anafanya kitu. Yesu Kristo mwana, jina la Bwana barikiwe. Anaitwa Yesu Kristo, anaitwa mwana, anaitwa neno la uzima, anaitwa Mungu Jehova, mfalme wa wafalme. Yeye pekee ni mmoja. Mungu atusaidie sana. Anatutumia tena Roho Mtakatifu. Roho atakapokuja mtakuwa vizuri na parapanda italia mtanyakuliwa. Acha nikwambie, ukitembea ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama hiyo verse soma sasa. Imalizia pale chini.
Kutoka 20
20 ukasoma, ulisoma ngapi? Ulisoma mstari wa 4, ukasoma na watano.
habari
Aha, watano ndio pale vile vizazi.
5 inasema usivisujudie wala kuvitumikia.
Wala kuvitumikia. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji au watu wasikudanganye. Mtu yoyote anaenda chukua majani, huyo mtu haiko wa Mungu. Utaniambia hivi aseme tutaishi bila kunywa, uende kwa waganga wa kizungu, uende kwa dokta.
Na vimajani.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Amen.
Mimi nikwambie siri moja. Mungu akaniambia hivi, sitaki ukose paradiso. Nikasema nini? Akaniambia hivi, wakati ulikuwa mdogo, umezaliwa tu, haukujua. Baba yako alichukua dawa ya kienyeji, dawa ya kizungu, ya kienyeji ya waganga wa kienyeji, akakunywesha ili ikulinde. Na nikaandike ile dhambi katika kitabu cha hukumu. Sijui kama naeleweka.
Amen.
Mungu akaniambia, wakati ulikuwa mdogo, tafuta mchungaji akuombee msamaha. Wakati ulikuwa mdogo, baba yako alichukua dawa ya kienyeji akaikoroga akakupa, akakunywesha ili wewe ulindwe. Sasa nikapita naandika kwenye kitabu cha hukumu, huyu anapotea juu ya dhambi ya wazazi. Tafuta mtu akuombee msamaha, umetumika wewe ndio upotee. Hizi masiku tu. Maki naenda nikumbusha dhambi kamoja kamoja. Na kama wazazi walinifanyia, naambia wewe toka kama hivi vizazi vya kulaaniwa. Jikomboe. Uende mbinguni.
Hallelujah.
Sijui kama naeleweka.
Amen.
Kilichotokea nikaenda nikatubu. Nikaenda tafuta dada yangu. Nikamwambia wewe ulikuwa mkubwa sana nilizaliwa. Ilikuwa. Akaniambia wakati ulizaliwa baliita mizimu mapepo. Nikisema mizimu ya ukoo mnaelewa. Wakaita wakasema mtoto mtufanye zenu, mpe jini, mpe na dawa yenye itamkinga. Wakakoroga dawa akakufa. Nikasema kweli mlikuwa mmeniua kabisa. Sasa mimi ningepata ghadhabu juu ya familia kweli. Akaniambia Mungu alikuwa amekasema mwamkuniambia hapa niko naomba Mungu nisaidie safari kwenda mbinguni nikumbushe. Ananiambia na kitu ulinitendea niko mdogo. Akaniambia mimi niliwaza kama vile tu nikubatiza maji mengi na vile ushatubu ni vizuri. Kumbe haiko kubatizwa ndio kumaliza dhambi mchungaji. Usaidie kanisa.
Amen.
Dhambi haishi juu alikuweka mumaji, unaenda na Yesu unarudi na Yesu. Bana kubatiza naanza safari sasa kwenda unatengeneza kama kimoja kimoja.
Amina.
Sijui kama hapa naeleweka.
Amen.
Amen. Manake kama ulifanyaka dhambi ya uzinzi, ukafanya dhambi ya usherati, ukaua, ukatoa mimba, wala ukaiba, tafuta mchungaji tu. Unamwambia baba, nataka uniombee msamaha. Niliibaka, nikaua, nilifanya kitu kibaya, unisamehe. Na anasema Mungu akusamehe. Akisema Mungu kusamehe, yeye anapandisha maombi, akiomba banavuta ile dhambi. Sijui kama mnanielewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi aliniambia wewe ndio utafute mchungaji akuombee sala ya toba. Nilienda mtafuta akaniombea sala. Anasikia niko namwambia bali mwisha dawa ningali katoto kadogo. Sikujua lakini Mungu ananiambia. Sasa niko mwa vile vizazi akaniambia uko na Mungu. Wewe ni wa mbinguni. Sasa niambie sasa wewe dhambi gani unaikalia nazo hapo? Zile zinakujaana hapo. Kisha nasema nishabatizwa, nishaokoka, nampenda Yesu. Napenda Yesu na dhambi ziko kwenye kitabu cha hukumu. Kweli? Biblia inasema kwa kinywa chako utapata uzima wa milele.
Amen.
Na kwa kinywa chako utaangamia. Kiri kwa maneno. Kuna dhambi tunaweza nikauza na waza moyoni. Zina dhambi za kwenda mbele za Mungu, nisamee Mungu. Niliwaza vibaya. Kuna dhambi nilitukana mtu, napaswa kuona ule mtu.
Amen.
Kuna dhambi nilifanya uzinzi, unaandikwa mbele za Mungu. Dhambi ya mdamu yenyewe Paulo alisema ikimbieni ya zinaa.
Yeah.
Kwa sababu ni dhambi mbaya. Fanyeni dhambi zingine za mwili wa nje. Lakini dhambi ya zinaa inaingia mdamu, inaenda muminyofu, inakimbilia mpaka mshipa, inaenda mpaka mgongo ya kichwa. Inatoka pale inaenda inaingia kwenye uti wa mgongo, mfupa. Na njoo dhambi leo watu wanachezea, hawaogopi.
Amina.
Uko naenda unaitubu. Sasa ukienda unaitubu, ukienda tena njiani kwa kutanana na ule mtu, anakuambia unakumbuka ile siku yetu? Hivi nakumbuka tena kichwani. Haoni kama ni dhambi mbaya? Mungu atusamehe kabisa. Kweli Paulo alisema kitu pale. Kimbieni hazina. Mimi nikagundua dhambi ya uchawi iko sasa ndio ya mzuri, hata mtu anaweza kaitubu. Juu haiko ya mdamu. Kama mtu ana dhambi ya uchawi akakubali kutubu ni halali, analeta na iko nyuma ya mwili. Hiyo dhambi wanasema iko ndani ya mwili, dhambi ya uzinifu, ya uzinzi, ya usherati. Huoni kama ni dhambi ngumu? Kwa nini mko mnaipendelea sana? Kwa nini watu wanaipendelea dhambi? Na ndio leo inaenda kasi.
Amina.
Kasi na katoto kadogo kashajua hizo dhambi. Na mtu nyumbani kwake na mume Na mke wake hizo dhambi. Mpaka imepenya kwenye ngazi za juu za idara za makanisa. Inapenya kisirisiri. Sasa tufanyaje ili hizi dhambi zitoke? Watu hawasome hata Biblia. Mungu atuhurumie.
Amen.
Jitahidi kukimbia hiyo dhambi.
Yeah.
Amen. Jitahidi kukimbia hiyo dhambi. Acha nikwambie, Mungu alinilinda kwa sababu kitu kimoja. Nikwambie kidogo namna nikupe ushuhuda kidogo tu ili nikuache. Nisikuache bila kusikia ushuhuda kidogo. Nisikia hicho kitu ndio niongee hapo. Ndio nilisikia. Amen. Niko na ushuhuda ninao, lakini nisikia hicho kitu ndio kinakuja hapo. Maana nikaona hapa kuna kitu kenye kiko sawa. Mungu anataka weka watu wake vizuri. Watu wanapaswa kuishi kuoga, kuishi oga wa Mungu. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Unajua kuna mambo mengine inazuiaka Mungu asifanye kitu cha maana. Mungu alinitetea kwa jambo moja. Nilikuwa mwimbaji na ningali mwimbaji, sijaacha. Ningali Mungu alinipa hiki kibali. Mungu anisaidie sana.
Amen.
Nilimpokea Yesu nikiwa na miaka 8. Miaka 8. Waombaji wanaomba na mimi nikaenda. Na wengine watoto. Tukaenda ambia waombaji tunasikiza wanasema kwa lugha. Tukasema tufungulishe hao waombaji. Tufungulie nini? Tunataka tujaze Roho Mtakatifu. Akatuambia mngali watoto. Watoto hawezi jazwa. Tukasema kwa nini sisi watoto tusijazwe? Sema mngali na dhambi za kitoto. Tukasema tufanye nini tutubu dhambi za kitoto? Mungu atusaidie. Akatuambia tutubu dhambi za kitoto. Akatupatia tukatubu tukamaliza. Tukarudi kwa ule baba muombaji. Baba tuombee, tunataka Roho Mtakatifu. Nyinyi watoto wadogo mnataka Roho Mtakatifu. Lakini ndani yenu kuna katoto kanabaki na dhambi moja. Ikitoka katajazwa. Tukasema Mungu anaona dhambi ya katoto. Sasa wewe mtu mkubwa na mahivi hivi, dhambi zimejana na wewe. Ni hatari. Mungu anaona dhambi ya katoto miaka 8. Mungu aka katoto kakitubu katajazwa. Tukaanza angaliana. Mbona watoto akakuwa mimi. Bakaniambia wewe ndio unabaki na dhambi moja. Ukitubu Roho Mtakatifu uko na kichwa chako. Mtoto anajaza Roho Mtakatifu. Nikasema baba niambie mahali hapo. Sikumbuki tena. Hapo nishatubu dhambi za kitoto zote. Nabaki hiyo moja. Akaniambia hivi. Dhambi nayo. Mama yako anakutuma. Unaenda ukaenda kwa mama fulani ulete kitu. Unapoondoka unaenda njiani, unaenda unalia. Mama naye ananionea, kunitumatuma tu mie. Ndio dhambi tu. Nikajua dhambi. Nami tukaitubu. Na kila mtu alikafanya mwenyewe. Lakini mimi nilikatubu. Sasa nikasema sasa Mungu, nani ataenda mbinguni? Kwenye natubu hata dhambi. Si ni hatari. Acha nikwambie, niliziwia nisijazwe Roho Mtakatifu. Akaniambia nenda uitoe utajazwa. Nikatoka tu, niko mtoto wa miaka 8. Nikasema, nikaenda tafuta mama, nikamwambia mama, Mungu anisamehe. Unaponituma ninaendaka, lakini njiani naenda nalia. Na niko naenda nasema mama nana nione kwa na akutuma fulani. Akaniambia Mungu akusamehe.
Amina.
Nikarudi kwa ule mchungaji. Akaniambia piga magoti nikuombee. Alifanya hivi, niko mtoto wa miaka 8. Akafanya mikono hivi anaomba. Nikaona mbingu zinafunguka.
Amen.
Nikaingia kwenye roho na niko na hii macho. Nikafunga macho, nikamwona malaika anashuka mweupe.
Amen.
Amina.
Nikasema nagonjwa mapepo, nikafanya kwanza hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Nagonjwa mapepo. Mbona hiki kitu sijawahi kiona? Nikafunga macho, nikamwona anakuja kwangu malaika. Nasema, mnaangalia muombaji kwa sababu fungua karama baba. Na mimi namwangalia. Nasema nikifunga macho namuona huyu anakuja mweupe. Huyu naye anaomba. Nafunga tena macho. Namuona anakuja. Na anasema fungua baba. Ndio wakati mimi nilipokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Sasa napenda kusaidia kanisa. Watu wengi wanawaza kujazwa Roho Mtakatifu useme kwa lugha. Roho Mtakatifu haiko kwa lugha. Roho Mtakatifu haiko hey! Unaweza kufanya na mapepo yanafanya Mungu atusaidie. Roho Mtakatifu, kitu cha Roho Mtakatifu kinaingiaka, bana kuona unabadilika.
Amen.
Banaona unapenda huduma yako, banaona uko vizuri nyumbani kwenu, wanaona uko unakuwa mtoto amebadilika kweli. Ndio Roho Mtakatifu.
Sasa bakatufundishaka aseme moto ya jehanamu, watu watatupwa katika moto. Bakatusomea vesi moja inakuwa katika Biblia, katika kitabu cha Marko 9 mstari wa 43. Mungu atusaidie.
Amen.
43, 9 Marko 43 nasema hivi. Asi mkono wako ukikukosesha ukate. Bora uende mbinguni ukiwa na mkono mmoja pahali uende jehanamu na mikono miwili. Aseme ndani ya hiyo moto ni moto siyezimika. Mwayo moto mko funza, mwayo moto mko chumvi. Maana funza zinaingia mkichwa, zinaanza kula. Moto inalunguza. Chumvi nao wanaleta ilunge vizuri, maumivu iongezeke. Unasikia? Aseme kama jicho yako wewe unakuwa unaona mwanamke anapita, unageuka. Ngoa halo. Ukishakuwa jina la Bwana libarikiwe. Ukishakuwa unaona nikifunga hivi macho sioni Mungu. Sawa? Sasa hilo jicho lingowe litoke. Kwa sababu hautaona tena warembo. Amen. Yesu! Mungu atusaidie sana. Nikaule njo nikapata matatizo. Kufika kule tumbo kanivimba. Akaniloga. Mungu atusaidie sana. Nazala mtoto wa kwanza anaua, nazala wa pili anaua, nazala wa tatu anakufa. Shawa hapo tumbo nayo inaendelea kuvimba, miguu inaendelea kuvimba. Mama kwa akafurahia akasema hapa naweza. Na mimi namwambia Mungu asante Yesu kwa sababu nimelogwa sikuloga. Asante Mungu. Nikamwambia tena nisaidie kuhimiza hii mwili. Nisitingizike, nikaze mwili namna naendelea kuugua niwe na nguvu, nisikate tamaa. Na tumbo kaendelea kuvimba, kizazi kikatoka nje. Nikaendelea kuteseka, nasema Yesu nitie nguvu tu. Amen. Watu wanasema huyu mtu atakufa kesho, kesho siku, kesho yake. Tumbo ishakavimba kavimba kavimba kafanana nyekundu. Fanana kakaranga. Kisha kaanza kuwa napiga hivi. Nataka pasuka. Shingo sifanyake tena, sifanyake tena, naanza kwa unakucha unaingia. Bakibeba nje wanachukua hapa na hapa, wanaenda nikaisha kwanza nje. Wanatia kiti kile. Mimi nakaa tu nayo na venyewe niko naona. Naona tu malaika wanaimba muanga, wanakuzunguka wanaimba.
Amen.
Hiyo tu. Kidogo ile vikipindi nakiaona maadui wangu wanakuja. Wale na Yesu wana nguvu. Wananiambia hivi leo huyu anakufa. Kisha wanasimama nyuma yangu. Wanaambiana msukume, naona shimo mbele. Sukuma akiangukia mwatakata roho. Bana sukuma. Bote watu wengi sana nawaona. Bana sukuma kwenye shimo. Huku wazazi na watu wengine wamejaa nyuma. Umkamate hapa nataka kata roho. Mshike mkono akufe vizuri. Kumbe mimi niko kwenye mapambano. Wewe unaona watu hawaoni. Na mchana watu wako wanaona, lakini wewe watu wanakuangalia lakini uko unaona vitu vingine. Hapo nakuwa ushakuwa karibu ya kufa. Tunaona kama wengine hawaoni. Sasa sasa nasukuma nakuja sikia mroho yangu. Nasema kwa jina la Yesu. Nikisema kwa jina la Yesu, hii mikono yangu naona inarefuka nafika kule. Ingine huko. Na kiachukua wale watu wote kwa nyuma yangu na buzola hivi na tupa maile shimo. Nashituka naona watu wana ulikuwa unataka hata Mungu wangu unataka kufa. Unataka kufa. Na mimi kuroho, mimi nikufe hapa. Hakuna kufa mtu hapa. Nikaanza geuza maombi, nikaanza kuambia Mungu hivi. Nisaidie Mungu. Nisikufe juu ya mchawi. Nisaidie, nipone. Niliomba kifo, sasa nilikuwa kwa mchawi. Hivi nishakuwa nyumbani, juu nimeugua, mume akanibeba kwetu. Nikasema hivi nishakuwa nyumbani, nisaidie nipone nikashuhudie.
Amen.
Nisaidie nipone, nikifa mchawi atasema nimemuua. Sasa nikipona, shetani anasema ameshindwa. Atalia na mbingu nazo atasema mtoto wetu amepona. Ndatumika, ndahimiza watu. Nisaidie nipone Mungu.
Amen.
Nisaidie wachawi wajue kama hawezi ua kama wao ya ruhusu.
Amen.
Nisaidie, nikaendelea kuomba vile. Mimi naomba, naendelea kuomba, tumbo inaendelea na vimba. Naanza tembea, maana mbele nitembee. Na wakati wa vita, masasi nalia, wakati wa Mobutu na Mobutu, ule rais Mobutu na Kabila mzee wanapigana wewe nchi ya Kongo. Ndio wakati niko kwenye matukio. Anachukua hapa, anaenda na sukuma. Na mimi niko masasi nalia huku, inalia huku. Wanamwambia lalisha hapo, utakufa juu ya hiyo. Si mufu huyo. Baba ananiangalia kwanza.
Mtoto nilijizalia, nimwache hivi anakata roho na anasema hapana, acha wanipige masisi kwa maana huyu mtoto. Ana nasukuma tu, watu wanampita kwa vitu kukichwa wanakimbia. Asema angalia huyu anaangalia ana gari ya ngoro. Gari yenye shachoka. Acha hiyo gari. Wewe mzee utakufa juu yako kwa mama yako. Ananiambia mimi niko mama yake ya baba yangu. Mimi niko mtoto wa 8 wa mtumbi ya baba yangu. Juu ya magonjwa kasura kashakuwa sasa kazee. Naanza kuwa hivi mpaka unaniogopa. Mwili hata mnainawishaka mnafanya nini? Nakutana wakina mama hiyo wamejipodoa, wamejikwapua. Wamejiweka vizuri. Lakini hiki mimi hiki nisemaka hivi hivi. Mie sita, hakuna wa kusema vya mapambo. Hiki haki ya kuuma. Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Nakwambia ni hatari. Baba anasema nikiacha mtoto nafanyaje? Pumuzi kwa nenda. Ha, juu tumbo na vimba, kizazi kinatoka njia mbili, choo kubwa na choo ndogo. Choo kubwa sipati, choo ndogo haipiti. Vyote viko tumboni. Ni kila vyote viko tumboni, naenda na vimba tu tumbo. Basi anasema atakufa kesho. Nikilomba maji wananiima. Nikikunywa maji nitakufa. Juu hakuna kwenye itaikalia. Watu wanasema huyu mtoto atakufa tu. Tufanye nini? Natamani maji, natamani chakula kwa nakula, niko naangalia tu. Mtoto wa mtu unazalia mtoto wako wa 8 mtumbu yako. Baanza kuambia wewe ndio mama kama mama yako hapa. Uulize kwanza. Mtoto wako wa nane. Baanza kuambia aka kama mama yako sikolalisha tukaacha hapo kakufia hapo. Ndio mwili yenyewe mko mnajibeba beba nayo inakupotezea muda hiki. Nilivimba hii mwili ilivimba ikauma, ikauma, ikachoka. Ikaacha kuuma. Kwanza kuwa najinyota hivi haiumi tena, iliume kachoka na ikaacha kuuma. Nikabaki kimuti. Ikabaki mguu usingetungeza tena. Mguu ushakuwa hivi. Kwenye nilitoka mimi ni Mungu tu. Siwezi kunjua maki lakini bakanikasha kumuti sasa vile mtu hapo. Batatia vingine minguo yule. Sitaweza kukunja mguu nikale hivi kama vile nasimama. Miguu ishaka kufa na niko natembea. Lakini nafsi haikati. Wachawi wanafanya nguvu wakate nafsi, nafsi nakataa. Kama unabeba Yesu Kristo, mtu hawezi kuwa hivi.
Amina. Amina. Sema mama.
Amen. Ni kitu Mungu alinifundisha, akaniambia kitu nimefanya hapa ni kikubwa. Mungu atusaidie. Mungu akaniambia niambie watu hivi, usiwe unaogopa wachawi. Akaniambia mimi Mungu, wachawi wanaweza wakapima viungo vyako vyote wakamaliza. Bakachukua kila kitu wakamaliza, wakaenda kumguu, mguu wa pili, kichwa, mikono, kifua wakamaliza. Lakini kenye kinawashinda kutoa pumzi. Na ndio yenyewe ilishindikanaga kwangu.
Amina.
Bamefanya kile kitu, Mungu akanisaidia nikapona, akakuachia pale. Tu alichukua kitofu cha mtu akaweka kwenye chakula akanipa, nikakula sikujua, tumbo kanivimba. Kila kitofu kabaki mtumbo, nikabaki vile. Sikufariki. Tumbo kitofu kinavimba, naenda kuombewa. Muombaji ananiombea tumbo. Kile kitofu kikakatika, kitu kikatoka, mtu ukatoka nje. Chakula kaanza pita nje. Mtu nao kaanza ukaninginia habutoki. Buko pale, buko nje na buko ndani. Nakula wakiweka uji kinywani, unatoka nje ule uji. Unapita kwa vile mtumbutumbu. Wanachukua maji wanaosha mtumbutumbu. Wanaosha mtumbu, wanamtia tena vizuri. Mtumbu huu unaning'inia kwenye kidonda hapo. Maana natembea nabo hivi, naenda namshikilia hivi. Muombaji akaomba Mungu nimbebe waende wamtibu, babu ingize ndani, akamwambia haiko mganga wa haiko waganga wa kizungu walifanya hiki kitu. Achia pale. Ili donda mtaingia tatanusi. Mungu akamwambia achia pale, alikuhusu wewe. Nikabaki vile. Baki vile, baki vile, mtu kaanza kauka. Ukakatika nikamtupa. Kama mtu akafa, tumbo wazi, mtu inji, mtu hapo. Pumuzi inapita, mpumuzi haishi. Mungu akaniambia napenda kuambia wachawi hawana nguvu ya kuua. Nikakaa vile. Mungu akaniambia nenda natangaza habari njema. Natangaza na tumbo wazi, mbona maumivu? Akaniambia tangaza hivyo hivyo. Ni kila chakula inapita nje. Mpaka sasa hii niko mbele yako. Ni kila chakula inatoka huko mkidonda. Hapa naweka vimaungua hapa. Hapa naweka juu mfuko ikiala natoa naweka ingine. Naweka kitambaa. Maana nafunga kamba hapa na ingine huku chini. Naweka sasa hapa katikati. Ni kila chakula inaangukia humu katikati. Nakula inatoka, chakula inatoka. Naishi, natembea.
Sijawahi enda kwa dokta yote wala nifike kwenye redio kwenye vipimo vya kuonyesha tumbo yangu ikoaje wala mwili. Sijawahi. Aniambia upima kwenda uone kisi ndakuua. Kama hivyo hivyo ndo nahubiri habari njema. Ambia hao wavivu hao wako na mimi mzee wanashindwa kunitumikia. Waambie waamke watumike. Wanapokuona ewe waamke wafanye kazi. Nikasema sasa ndaweza, kaniambia utaweza, kama uwezi maana uko duniani juu yangu. Mungu atusaidie. Akaniambia ambia watu niwapatie makarama watumike. Kuna watu niwapatia wahubiri, kuna wengine niwapatia waimba, kuna wengine wanafanya uzembe katika huduma zao. Wende hivyo hivyo. Kuna mtu anasema kichwa kiliuma sana leo kanisani. Akuone wewe unatembea na tumbo wazi, kidonda kinauma na unaenda tu. Hakuna kitu kenyewe mtu ataniambia. Asa kuna mtu anasema hivi, mimi mume wangu aliniacha. Uambie mume wako aliowaka na kakuacha kwenye tena alioa na niko kwenye hilo tukio. Ningali mbichi mbichi tu, hawazi kama huyu mtu anaweza kafa na pereshi. Ananiacha tu hapa na tena nishamwambia usioe kabla sijafa, sitakawia kufa, uivumilie. Aseme nitavumilia. Naenda sasa kwetu. Mimi niko kwetu. Nikasikia nao. Watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu wakafa. Lakini endelea kutumika. Kidonda kinauma leo na kesho, kesho na kesho, mwaka pita, mwaka ingine ndakuponya kahubiri, na hubiri ndakuponya hubiri. Ananiambia haujafikia kwenye napenda. Ukifika kwenye napenda mimi peke ndafunga ndoa. Sijui kama nikimaliza kuhubiri, kama nikimaliza atanibeba mbinguni, kwenye ataona naishi yaka. Sijui kama atafungaka. Sijui. Lakini lengo lake ananiambia haimiza watu, watu waache usherati, waache uchawi, waache mambo ya dunia, waambie wanitumikie, muda nafika parapanda kulia. Sasa inaenea. Sasa natafuta mtu mwenye ataniwakilisha duniani. Watu wote wako busy na maisha, hawataki kusukuma kazi yangu. Waambie wanichochee. Akaniambia niwaambie watu hivi, kila mtu aombe nimpe karama, nimpe Roho Mtakatifu. Kila mtu awe ananiuliza, baba, nataka unipe Roho Mtakatifu. Akasema mnapoomba makanisani, mwe mnamuuliza Mungu dalili gani na nyakati gani. Mnapouliza mniulize hivyo, ndawaonesha mna dalili mbaya zenyewe mnaingia hapo. Zenye mtaenda nazo, zitatuma mnaenda jehanamu. Akaniambia kuna vinywaji vinafika venye mtakiwa kunywa mwe. Kuna kila kinywaji kimoja kinaitwa kama malt. Malt, kinywaji kinaitwa malt. Akasema ile juice inaitwa malt. Akaniambia hivi, nenda waambie makanisa hiki kinywaji kuzimu walipanga mpango. Bakasema kama hawa walokole wanasema kama kunywa kipombe tubachangie, bakachanga. Akaniambia ambia walokole wasikunywe hiki kitu. Akaniambia muombe Roho Mtakatifu, muwe mnajua dalili na nini na nyakati. Akaniambia kuna vitu vinakuja duniani, mtawaza ni maendeleo, nitakuwa ni mpinga Kristo. Na aliniambia ilikuwa mwaka 2012. Sasa leo tunaendea wapi? Leo vishaingia vingapi wenyewe hujui. Wewe unasema maendeleo, tuko mbingu, tuko duniani tunaenda vizuri. Kumbe wewe shetani anaingiza mambo. Sijui kama naeleweka pale. Amen. Jitahidi kusogelea Mungu. Nikamuuliza tu neno moja hivi. Sasa wanapoomba, tunapoomba karama, mbona kuna mmoja hawaotaki? Kuna wengine hawafunuliwi? Akaniambia hivi, kama waambie kama haufunuliwi una dhamiri safi. Akaniambia ukienda nunua kitu kasikia dhamiri zinakataa, acha kununua. Maana kila kuna kitu. Akasema namna mnavyoona dunia inaenda, kila kitu si kila kitu kinapotokea katika ulimwengu wa Mungu, watu wazuri. Kuna vingine vinatokea kwa shetani ili kufanya mambo yake, anyonye nguvu za utakatifu. Amen.
Amina.
Kumbe tujitahidi tutafute nini? Roho Mtakatifu. Utembee ukijua. Kaniambia kuna mmoja ndawapa ndoto, kuna wengine ndawapa nani? Maono, kuna wengine dhamiri safi zitawasaidia. Mungu atubariki. Amen. Akasema msiogope majaribu. Akasema wengi wanalia juu ya majaribu. Akaniambia hivi, niwaambie hivi, ataruhusu majaribu. Asema kwa sababu nikaona vitu viwili. Nikakuja kuona shetani anasema hivi. Nikaona dunia na hivyo ikawa saa vile hii ikakosa matunda. Ikaivya, nikaona watu wote wanapenda dunia. Nikaona kila mtu anabeba mkono aenda chume dunia. Nikaona na wachungaji wapi mu manchi mbalimbali bali wakubwa wote mkono kwa dunia. Nikasikia kuzimu aseme tunaweza, hakuna mwenye ataenda mbinguni.
Acha tuchemushe. Na ndio maana leo nakutana kila mtu anapigania, na mimi naweza kuwa kwenye fulani, na mimi naweza kuwa na kiti fulani, vyenyewe kuhusu wewe unabibeba. Mungu atuhurumie.
Amen.
Ndio wakati aliniambia hivi, kama wewe ni mchungaji wa kanisa, usigombanie, usipiganie kwenye ubunge. Bebana na kanisa. Akaniambia hivi, wewe ndio tangazia wale watumishi. Wenyewe anajua na beba anaongoza kanisa, asiongoze dunia. Aliniambia wewe ndio tangaza. Mwenye anajua anaongoza kanisa, asiongoze dunia. Aseme niliteua wa kanisa kubeba kanisa mbinguni. Nikateua na wengine banani na wengine hapa ba kuongoza dunia. Mungu atuhurumie. Amen. Ndio akaniambia dunia ina hivi. Tena kwa chezi mavesi ukasome. Nisikuache kwenye nani juu ya hiki kitu cha watumishi. Sasa nikasema hivi, mbona kuzimu wanalalamika wanafurahia juu watu wote wanachuma dunia? Akaniambia maendeleo itakuja na kila watu kutatokea matokeo ya mafanikio. Kila nchi vitu vita, hii vita mnaisikia vitaisha. Kila watu watapenda, hawatatumika makazi za kiroho, watapenda nao wafanye maendeleo. Akaniambia utangazie kanisa, walio wangu ndaruhusu majaribu. Jaribu kamata wa Kristo. Nikasema sasa tena hiyo jaribu. Aseme ndio. Jaribu inapofika Mkristo anasimama vizuri. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Aseme ndaruhusu majaribu yote ale, wewe kamata huyo na wewe shika huyo. Wewe unaenda tafuta, wewe hauendeleaje. Ukigusa pesa hazishiki. Bibi alinitia mkoshi, Yesu alikutia kwenye mikosi. Kwa sababu usibebane na dunia utapotea. Tuko pamoja. Unafanya biashara, biashara viendi. Usinungunike. Anajua ukienda kwenye biashara, ukipata mali utapotea. Anaona huyu anapaswa kupata mali na mimi atanitumikia. Huyu ni kumpa mali. Anaoa mwanamke wa pili, anapotea mazima. Huyu ni mpenzi za kulisha watoto na kusomesha watoto na chakula, basi ni mwache. Amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Acha nisome hii verse. Kama wewe unajua uko mchungaji wa kanisa, acha kukubebana na mambo ya siasa. Achia wenye siasa siasa yao. Tunasoma Wagalatia. Tunataka tusome hiki kipengele, tusome tu mbio, tunataka tumalize. Wagalatia 3 mstari 4 mstari wa 3.
Galatia 3.
Dada unaweza kutusaidia mbio mbio. 4 mstari wa 3. Simama, simama hapo. Tusomee tusikie. Soma.
Neno la Mungu linasema, kadhalika na sisi tulipokuwa watoto.
Wagalatia.
Ndio, Galatia 4:3.
Soma pale.
Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Ndio.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndio. Ndio.
Na kwa Roho, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu,
Mwetu. Mungu atubariki sana. Tunasoma sawa Kolosai 2 mstari wa 20. Wachungaji wanalibeba jina la Yesu Kristo.
mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Mkaacha mafundisho ya dunia, yaani mafundisho ya ulimwengu. Watu wanabadanganya tu, wanakwambia na wewe bebana, Daudi alikuwa naye kiongozi. Unadanganya. Unajua Daudi alifanya mangapi? Si rehema za Mungu tu.
Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani?
Ndio.
Msishike, msionje,
Dunia uende polepole dada. Bana tuanze kwanza tufanye nini?
tusishike,
Tusishike dunia, aha.
msionje,
Tusionje, tuache wenye dunia wabebe na sisi tubebane na kanisa.
msiguse.
Tusiguse.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Ndio. Wakati unavitumia unavibeba, mimi na mimi naonekana huku na huku, vinaharibika.
Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu.
Mnafuata maagizo na mafundisho ya wanani. Hauwezi ukabeba dunia, ukaongoza dunia ukabeba na kanisa, we Mungu.
Unajua watu wa dunia wanatudanganya mangapi hawa? Sasa vile sie Kongo tutatengeneza mabarabara, hawatengenezi, uongo hiyo. Tutamaliza tukilele vita taisha, hakuna. Si mauongo mauongo hayo. Sasa wewe bana na kanisa, sio ndio unachanganya mambo kwa Mungu huko, kwa dunia huko. Acheni dunia yao wenyewe Mungu aliteua maongozi. Na wewe bana na kanisa fikisha watu mbinguni. Mungu atubariki sana. Amina. Amemalizia dada.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
Ndio maneno ya watu waisha jitungia.
na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa
Tamaa za mwili hayafai kitu kuzuia tamaa za nini?
za mwili.
Hauwezi ukabebana hivi, utaingia mambo mengi. Ukishashika hela hivi, pesa hivi, utaingia mambo mengi. Hivi ndio kitu kenye kinatuma dunia leo inaenda vibaya. Yesu ya Mungu anakosa watu. Na leo kila mtu kunapiganisha ajulikane na dunia. Lakini nakwambia ajulikana na Mungu kuliko dunia. Amen. Kuna mji mtakatifu tumeandaliwa.
Amen.
Ndio nimekwambia tutatembelea dhahabu safi.
Amen.
Mji huo ni wa dhahabu. Ndio tulisema Ufunuo 21 mstari wake wa 18. Dada tusomee hiyo mstari wajue mbingu kuna dhahabu na lialia hapa na dhahabu ziko mbinguni. Jikaze tuende tuone dhahabu zetu mbinguni. Kwa kipengele tukifunge hivyo. Soma dada, inasemaje?
Ufunuo 21 mstari wa 18. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo
Ndio. Mji huo wa mbinguni ni mji gani?
safi
Safi tena?
wa dhahabu.
Dhahabu. Tunaliliaka dhahabu. Si tuende mbinguni tukute dhahabu. Muangalie babiana hapo bashaka kauka na kukosa pesa. Mbingu kuna pesa. Unajua kenye napendea mbinguni? Mbinguni hakutakuwa tena huyu ndio mkubwa, huyu ndio mdogo.
Ongea mama, ongea.
Hapana. Tunaona hivi hivi tuko tunafanya hizi huduma, hizi huduma. Kule mnaonaka kama ndio wakubwa, bali ndio watakuwa chini.
Amen.
Ule mwenyewe alitumikia huduma, alikuwa masikini, mtu wa mwisho. Huyo ndio utakutana iko karibu na mwana kondoo. Juu mwana kondoo atakuwa na majeshi yenyewe atatembea nayo. Na wale wengine walitumika tu ya chini chini, walikuwa batumishi, lakini hawakusogelea kufanya huduma kwa uaminifu. Batabaki nyuma wakiangalia tu. Mbingu sasa vile mnaonaka marais wetu wanapita, tunakuwa wa karibu ya rais. Kunakuwa kwa wengine. Mtu mmoja akasema hivi, Mungu anisaidie mtumishi wetu nikaingie chooni, nikakaa nikamwambia mbingu hakuna chooni. Hakuna choo mbinguni. Sema sasa Mungu anisaidie. Mmoja akaniweka basi chooni. Nikasema mbingu hakuna chooni. Dhahabu tu. Lakini watu hawaoni, hamuoni kikitu. Tunalilia tu ya dunia tu. Mtoto anavala vizuri, angalia wengine wanaanza kuwa vizuri. Angalia kitajiri fulani na kinyungu. Sasa kitajiri fulani una sababu dhahabu zenye tutaenda. Muda kidogo tutavua hii mwili.
Amen.
Hata malize miaka 60 tutavua, miaka 80 tutavua. Tuko tunaenda tukutane dhahabu zetu. Tujitenge tu na dhambi, tumtumikie Mungu. Huduma ulionayo pambana nayo.
Amen.
Majaribu umepata katika huduma yako ndio inakuhimizaka.
Amen.
Ukiona mtu hapataki majaribu katika kazi yako, ni mtu wa shetani.
Amen.
Shetani hawezi mjaribu shetani mwenzake. Ukiona uko na huduma wanakupiga vita, wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Anayekupiga vita ni ndugu yako wa karibu. Huyo shetani anamtumia. Ukiona huna majaribu, wewe ombe vizuri. Nako mko mnadanganya na mafundisho ya uongo.
Amen.
Sasa mimi nishaka kuona kanisa langu hapa. Mungu, mtu wa Mungu hawezi umwa. Si ndio na matangazo yako. Waongo, mwambie mwongo wewe. Wote kwa kwenye ufalme wa shetani baba. Umemkataa, atakuachia. Siko kwenye ufalme wa shetani. Basi wewe na madanganya. Mimi hapa nishakuwa vizuri, nina gari yangu. Sawa, ulipata, Mungu ametimiza ahadi. Na kuna gari zingine wanapata kwa njia ya kifrimasoni. Usishituke. Mwingine anakuambia hapa niko vizuri. Mtumishi wa Mungu kwa kugonjwa gonjwa, uongo. Utapigwa mishale. Inatoka.
Amen.
Lakini tunazidi kwenda. Angalia kisi nimepigwa mishale.
Lakini ile mshale kabaki na mimi. Na mimi nikasema, nikamwambia Mungu akasema na wewe bakia na hiyo mshale. Wengine wanapokuona bajihimize. Baseme kwenye mwenzetu iko hivi na natumika, na mimi natumika. Amen. Mungu atubariki sana. Sio nasema sema mimi majaribu kila siku na kufisha mtoto, manake mimi ndo siko kweli, kosa nishaanguka au yaanguka. Ai walianguka wakati walimuoa watoto. Tuulizane vizuri. Ai walianguka. Shetani na Mungu walikutana na njiani. Unaenda wapi? Na mimi naenda huko. Sasa umemuona ni mtumishi wangu Ayubu mkamilifu mwenye haki, na hakuna mwenye haki kama yeye. Nimemuona kwa sababu ni mzingira. Nilimzingira eh. Basi mtoto wako nazingira, mali zako nazingira. Wewe anakuabudu kwa sababu ya zile pesa. Hawezi ukiniruhusu kidogo nikagusa atakuacha. Kamwambia nenda gusa. Kagusa mali zikaisha. Mtoto mkakufa. Mungu tena akakutana na shetani. Anakutana na juu yako. Niwaambie ukishindwa makomo naangusha Mungu. Ukishindwa unamwangusha nani? Anakutana na juu ya nini kupate wewe. Pambana na maisha yako. Anakuabudu kwa sababu ya mali, zikaisha mali. Mungu tena akakutana na shetani. Shetani unaenda wapi? Unatoka wapi? Natoka kuzurura zurura dunia. Umemwona sasa, ulinichochea nikwambie umalize mali zake. Si unaona umezimaliza ngali ananitumikia na ananiheshimu. Akamwambia ya niligusa mali na mtoto lakini siangusa mwili. Niruhusu niguse mwili. Uone kisa kukufuru. Mungu unasoma maandiko.
Mm.
Akamwambia haya, nenda. Nenda uguse mwili lakini usiguse Acha roho yako.
Roho.
Gusa, piga magonjwa, tandika mtu, nyosha. Hata mimi niko na kidonda, siyajikuna kama vile Ayubu.
Mm.
Ayubu yeye alikuwa anakaa kwenye hapo kwenye mchanga. Hiki kikiisha kule akamata hiki kigaya. Hapa panaluma, hapa panaluma, hapa panaluma, hapa panaluma. Mke wake akasema hivi, kwa kuteseka hivi. Unadhani kama mke wake alisema juu ya ujinga? Aliona anateseka mwako beba sazikwe. Sijui kama mnanielewa. Aliona umwema sazikwe. Anateseka vibaya. Anajikuna, anajikuna, anajikuna. Ai, hapa pana hapa. Tukufe tu, sema moja neno moja kufuru Mungu, uende tu kufe uzikwe. Akamwambia unasema kama mwanamke mjinga wewe. Toka mbele yangu.
Amen.
Amen. Tupate mema kwa Mungu. Tusipate na mabaya wewe mwanamke, toka hapa. Akasema sawa, mimi naitokea. Akapambana na hali yake. Mungu akakiamwambia, unakuona sasa uko mwanaume.
Mm.
Acha nikurudishie mali zako.
Amen.
Acha nikurudishie na watu.
Amen.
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 Awali kwa kitu ni cha nguvu. Kisha mtu anataka kuhubiria. Hawezi kuwa na tatizo. Unashamwamini Yesu. Yeah, ukimwamini Yesu ndio unabeba matatizo yote.
Kweli kabisa.
Umetoka kwenye ufalme unaenda kwenye ufalme mwingine.
Yeah.
Uende kwa mwanaume ukabeba mke wake uone kisa atakufanya. Umeoa mke, mwenzako anakuja tu anampeleka. Kweli mkutana njiani hamtapigana? Mke wangu mimi. Mtapelekeshana mpaka kieleweke. Sasa ulikuwa kwa ufalme huu, unatubu dhambi unarudia hapo. Shetani anasema kweli na mimi ndakuhangaisha, unagusa hiki kinaharibika, unagusa hiki kinaharibika.
Mm.
Yesu anakuambia hata viharibike hivyo kuna dhahabu mbinguni.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen. Mungu awabariki na bariki maneno yake.
Amen.
Simama tuombe kidogo.